Asante Uhondo TV, naitwa Emmanuel Charles, moja kwa moja kutoka nje ya uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, ama dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ama unaweza kusema dimba la Taifa hapa ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kikubwa zaidi ni kuelekea katika mchezo wa Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo ambayo inasubiriwa kwa hamu na mashabiki wengi. Ni moja kati ya dabi ambazo zitakuwa ngumu kweli kweli katika siku hii hapa leo, na kuona namna gani ambavyo mmoja anakwenda kuibuka mbabe kubwa zaidi. Simba akishinda mchezo huu hapa leo, basi anakwenda kutangaza ubingwa na kuchukua ndoo ya 4 mfululizo ligi kuu soka Tanzania bara. Mchezo huu ambao uliingia rapsha rapsha tarehe 8 Mei 2021 ulitakiwa uchezwe, lakini ukashindikana kutokana na sababu ambazo kama ambavyo zinafahamika, mara baada ya timu mojawapo kuweza kupinga kile ambacho kiliweza kutokea kutokana na mabadiliko ambayo yalikuwa yamefanywa na shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF. Leo hii kama ambavyo nipo hapa ndani ya dimba hili la Mkapa, kwa nje kabisa hapa, kinachosubiriwa ni shamra shamra, kikubwa zaidi ndo kinachoendelea hapa, na taratibu kabisa mashabiki wamejitokeza hapa na wengine wakiwa wanasubiri kuweza kuruhusiwa kuweza kuingia, na wengine tayari naona wameanza kuingia mdogo mdogo. Na swala la tiketi leo hii limekuwa si kubwa sana, na huwezi ukaona tiketi zikiwa zinakatwa kwa sababu asilimia kubwa ya mashabiki tayari wataingia kwa zile tiketi zao ambazo tayari walikwisha kukata ile siku ya tarehe 8 ambapo mchezo uliahirishwa. Tiketi 13,000 ndizo ambazo ni mpya, ambazo kwa mashabiki ambao walikuwa hawajakata tiketi ndio ambao wanakwenda kukata tiketi leo hii. Lakini kikubwa zaidi nikiangalia hapa maeneo yote yametulia, rapsha rapsha za tiketi hazionekani na hakuna maeneo ambayo yanaonekana kama watu wanakata tiketi, isipokuwa nachokiona kuna baadhi ya watu ambao wao wamenunua tiketi nyingi na wanapita kwa watu kuweza kuwauzia badala ya zile bei ambazo zilikuwa zimeelekezwa, bei za mzunguko 7,000, lakini wao wanaziuza kwa shilingi 10,000, 12,000 na kuendelea. Hivyo ni faida kubwa ambayo wanajipatia wao kwa kuweza kujinufaisha, kwa sababu katika eneo hili sioni tiketi zilikuwa zinapatikana, isipokuwa watu wachache ndio ambao wanatembeza na kuwatembezea watu na kuwauzia kwa bei hizo ambazo wamezipanga wao wenyewe. Wanakwenda kukata maeneo husika ambayo yameelekezwa, lakini wakija huko wanapandisha bei kidogo na kuweza kuwauzia mashabiki ambao wana kiu ya kuweza kuingia katika dimba hili kuweza kushuhudia mchezo huu. Majira haya ndipo ambapo wengi wanazidi kukusanyika, bado rapsha rapsha hakujachanganya sana hapa katika dimba la Mkapa Dar es Salaam, isipokuwa kidogo kidogo tu naona kuna mashabiki ambao wameanza kujaajaa hapa kuweza kujitokeza na kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kushuhudia mchezo huu hapa wa leo. Tupo hapa na nipo hapa kwa ajili ya kuletea ripoti zote ambazo zitakuwa zinaendelea kutoka katika dimba hili la Mkapa hapa Dar es Salaam. Naitwa Top Scorer Red Futa, izangu namba 7 mgongoni Emmanuel Charles. Tukutane tena wakati mwingine kwa taarifa zaidi ambazo zinaendelea kufahamisha na kukupa updates zaidi kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea hapa katika dimba la Mkapa. Watu wengi na mashabiki mbalimbali wakiendelea kuwasili hapa. Utulivu ndio ambao umekuwa mkubwa, ulinzi pia unaonekana kuimarika katika eneo hili.